Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameiagiza mamlaka ya viwanja vya ndege nchini TAA kuongeza kiwango cha ukusanyaji wa mapato kutoka shilingi bilioni 74 hadi kufikia shilingi bilioni 105 katika mwaka wa fedha 2016-2017. Waziri Mbarawa amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wafanyakazi wa mamlaka hiyo mara baada ya kufanya ziara ya kukagua maeneo mbalimbali ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kubaini uwepo wa baadhi ya kasoro za utendaji katika idara ya uhamiaji ikiwemo ucheleweshwaji wa huduma kwa wageni wanaoingia kutoka nje ya nchi. Taarifa ya Egidius Audax inafafanua zaidi.
Akizungumza na wafanyakazi hao wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA, Waziri Mbarawa pamoja na mambo mengine sema mamlaka hiyo ina kila sababu ya kukusanya kiasi hicho cha fedha kwani ina vyanzo vya kutosha vya kukusanya mapato.
Na jambo moja ambalo nimetaka kwa TAA kwamba ni lazima mufanye kazi ambayo tutaiona revenue, makusanyo. Umesema shilingi ngapi? Nataka mwaka huu mkusanye bilioni 105. Mnao uwezo, mna vibanda vingi, mnakodisha na mna miradi mingi. Lazima mwaka huu 2016-17 TAA mkusanye bilioni 105.
Aidha, Waziri Mbarawa ameitaka mamlaka hiyo kufanya kazi kwa kasi na kwa uadilifu na kusisitiza kufanya maboresho ya utendaji katika idara ya uhamiaji ili kumaliza changamoto ya ucheleweshaji wa huduma kwa wageni wanaoingia kutoka nje ya nchi.
Hapa wamefika zaidi ya saa 1 kwenye uwanja wa ndege. Unajua hatupeleki picha nzuri kwa wageni wetu. Unamuuliza migration, anasema ni benki. Benki wanasema immigration. Haiwezekani. Lazima tubadilike, tutoe huduma kwa wale wananchi wanaoingia hapa iliyotukuka.
Malalamiko juu ya ukiukwaji wa taratibu za uingizaji wa wafanyakazi katika mamlaka hiyo, Waziri Mbarawa amesema ameunda timu maalum ya wataalamu kuchunguza suala hilo na kwamba wote watakaobainika watachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo ya viwanja vya ndege Tanzania TAA, Mhandisi George Sambali amemwomba waziri huyo kusaidia mamlaka hiyo katika kutatua changamoto kadha zinazoikabili.
Tutajitahidi haya yote tutayafanyia kazi kwa karibu. Masuala ya mikataba tutarekebisha, tutaweka vizuri. Masuala ya uadilifu tutakaa, tutaangalia kama management strategies ambazo zinaweza kusaidia kuwa na best right na kufanya verification na accounting, sababu uadilifu si kwa DG peke yake au kwa wakurugenzi, ni across.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Egidius Audax, TBC.